Na barabara, ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ya kwamba siku ya leo ni siku tofauti sana. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Na ndugu msikilizaji, siku ya leo ni siku tofauti sana, maana unajua Biblia inatuambia ya kwamba katika kila jambo Mungu anaendelea kutenda ishara, maana Mungu wetu ni wa ajabu sana. Na unajua siku zote Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Na Waswahili wanasema ya kwamba milima haikutani ila wanadamu wanakutana. Haleluya.
Amen.
Na siku ya leo nimekutana na rafiki yangu kipenzi sana, na kabla sijaendelea kumtambulisha peke yake, atakuwa tayari kujitambulisha, anasema kama anaitwa nani na anatokea wapi. Na ndugu msikilizaji, kama nilivyokuambia, siku ya leo nina mgeni ambaye atakuwa kutambulisha kama ni nani, na acha nikupe kidogo ya historia. Huyu ni rafiki yangu kipenzi, maana tumeanza maisha mwanzo sana hapa USA. Naposema USA ina maana Marekani, na kumbuka kwamba hii ni channel mpya, ni channel ya Upendo Kiza, na tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, lakini pia siri ya Akron. Na kama nilivyokudokeza siku ya ndugu msikilizaji kwamba tuna mada nzuri sana na siko peke yangu ndani ya mjengo, tuna mtumishi wa Mungu ambaye atakwenda kusema kama anatokea wapi, na kama nilivyokuambia kwamba pia huyu ni rafiki yangu kipenzi sana, maana tulianza sote katika maisha. Ina maana kwamba maisha ni fumbo, ndugu msikilizaji. Unaweza ukaanza mwanzo ukawa mzuri, lakini mwisho ukawa mbaya, au mwisho ukawa mbaya, lakini mwanzo ukawa mzuri. Na kama unavyoendelea kuona nyuso zetu zimependeza pendeza kwelikweli. Basi wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, kumbuka ya kwamba hii ni channel ya Upendo Kiza na tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, lakini pia siri ya Akron, na tupo live kwenye YouTube channel hii ya Upendo Kiza. Kwa hiyo unaweza tu uka comment na ukashare ujumbe huu, lakini pia ukasubscribe. Na ndugu msikilizaji, leo kabla sijaendelea, takwenda kwanza kumtambulisha mtumishi wa Mungu ili aweze kutuambia anaitwa nani na anatokea wapi. Karibu mtumishi.
Asante rafiki Upendo. Kama Upendo aliwaambia tu, Upendo ni rafiki wangu, na majina yangu mimi wananiita Moise na natokea kule North Canton, hivi ndo kwenye naishi kabisa.
Asante sana.
Asante kunipokea.
Na ndugu msikilizaji, tusalimiane bana, unajua ni siku nyingi sana.
Asante, asante.
Na ndugu msikilizaji, kama unavyoendelea kutuona ndani ya mjengo, tuko wawili na huyu ni mtumishi wa Mungu, lakini pia tena ni rafiki kipenzi, maana tumeanza sote katika maisha ya ujana na mpaka tumekuwa watu wazima, ni kwa neema ya Mungu. Na siku ya leo tuna mada nzuri sana. Katika tembea tembea zangu nikasikia ya kwamba kuna concert ambayo walikwenda kuitenda hapa Akron, na studio hizi za Upendo Kiza Channel zilitembelea maeneo yale ili tuweze kujua namna gani walivyoenenda, lakini hatukuwakuta na tukapanga siku bwana, siku moja tu lazima tuongee hata na mtumishi wao mmoja ili aweze kutuambia namna gani concert yao ilivyoendeka. Kumbuka ya kwamba ni concert ya Kikristo, na mada yetu siku ya ndugu msikilizaji, tunakwenda kuongelea kwa ajili ya concert ambayo iliyofanyika hapa nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, lakini pia siri ya Akron. Kuna concert ambayo ilifanyika ambayo ilivutia sana na watu walipendezwa sana. Kwa hiyo tukaona ni vema tumfate mtumishi wa Mungu ambaye amekwenda kutambulisha kwa majina, anaitwa Moise, ili aweze kutuambia namna gani concert ilivyoenenda. Na kumbuka ya kwamba yamkini labda katika lugha ya Kiswahili, unajua tupo Marekani, labda Kiswahili kinaweza kikachanganya changanya kidogo, atakwenda kudokeza hata na Kiingereza kidogo ili kwamba watu wapate kusikiliza.
Asante, asante.
Haleluya. Basi karibu ndugu Moise, ili kwamba uweze kuambia jamii waweze kujua namna gani concert ilivyoendelea.
Alright.
Karibu.
Alright, asante sana Upendo. Concert ilienda mzuri. Basi acha tuombe. Heavenly Father, we thank you for your love and we thank you for your kindness. May your name be glorified. As we are going to talk with my Kiza Upendo, who is my friend. Please let us whatever we speak to be in glory of your name. I pray in Jesus' name. Amen.
Amen. Naam, ndugu msikilizaji, kama ulivyosikia ni lugha ya Kiingereza na unajua tunaishi Marekani. Unajua lugha ya Kiswahili inakuwa inasumbua sumbua kidogo, maana siku nyingi tushakuwa huko karibia miaka 5 na kuendelea. Kwa hiyo unaposikia pia na kwa Kiingereza usishangae. Basi kama unavyoendelea kutizama mada hii, mtumishi wa Mungu Moise, na kwanza nakushukuru sana kwa kuweza kuitikia mwitikio wa kuweza
Asante.
kufika kwenye studio hizi za channel hii ya Upendo Kiza. Na channel hii kwanza umeionaje?
Asante kabisa. Ewan, ulinishtua, yani channel mzuri, unahubiri kila siku. Yeah, ile ni kitu mzuri, I mean, kila mtu anaweza jifunza hata ukiwa nyumbani kwako, ukiwa si unasema neno la Mungu nasema kwenye uko kote uko unahubiri Injili na huko unafanya kazi mzuri kabisa.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Asante, nashukuru sana kwa kuweza kunipa pongezi hizo, lakini pia na uwe Mungu akubariki, maana hatua ambayo mliokwenda kuichukua kwa kuweza kuweka concert kwenye jimbo hili la Ohio, lakini pia siri ya Akron hapa Marekani, si jambo rahisi.
Yeah.
Ukweli unasemwa ndugu msikilizaji, maana kuweka concert hapa tena ya Kikristo, na kumbuka ya kwamba sote ni watu ambao tu wageni hapa, si kwamba hapa ni nyumbani, tu wageni, na walikwenda kuweka concert na walikuwa na watu wengi sana, watu wengi sana, na concert hiyo ilikuwa ni concert ya Kikristo ambayo ilivutia watu sana. Watu walikuwa wengi, watu walikula, watu walisaza, watu walifurahia. Kwa hiyo atakwenda kutuambia namna gani concert ilivyoenenda. Basi ndugu Moise, karibu kwa kuambiza jamii, wasikilizaji wetu waweze kujua kwamba concert ilienda namna gani, na bwana, tuambie bwana, tupige mastori.
Kwa mafupi, si unajua Upendo, kila kitu kenye tunafanya huku duniani kitaishi, si ndio vile?
Ni kweli.
Mi najua kama unatembeza gari kweli, mbinguni utatembeza gari?
Amna.
Tutakuwa tunafanya nini?
Mbinguni inakuwa tu ni kufurahia tu.
Na tutapewa mapewa.
Aha.
Sasa Upendo, kama utakuwa daktari, mbinguni watu hawagonjwi.
Ni kweli.
Sasa kama uko daktari, ewan, mbinguni hakuna mtu mwenye anagonjwa. Sasa hiyo kama uko daktari, hiyo daktari itaishia na huku, lakini kama unaimba, mbinguni kila mtu atafanya nini?
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Atakwenda kuimba.
Atakwenda kuimba.
Ni kweli.
Sasa tunabidi sasa tuanje jifunza namna gisi ya kuimba, si ndio vile?
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
It's like to study that talent, to learn the skills, tujifunze ile skill yenye tutafanyiza tukifika wapi?
That's true.
Mbinguni.
Tukifika mbinguni.
Saa tulikuwa na concert, hiyo concert ilikuwa mzuri kabisa. By the way, ilikuwa concert yani ya kusema watu wajue nani shule. Tunajua tunakuwa na shule ya Wakristu kule chini Mayfair Christian, hiyo kule kunakuwa kunaingia watoto, so tulikuwa tunasema it was benefit concert, yani kushuhudia ile shule.
Yeah. Of course. Of course.
Sasa ile shule kabisa ni shule nzuri, kuko watoto, yani kama uko na mtoto wa Mkristo mwenye anataka jifunza mambo ya kuhusu Kristu, mi naweza sema hiyo ni shule yenye inaweza saidia mtoto wako na apate ile kipaji ya kuimba.
Ni kweli kabisa.
So sijue kama naweza sema namna gani concert ilienda, but mi najua kila mtu mwenye alikuwa kwa hiyo concert alibarikiwa. Hata mie pia nilibarikiwa hiyo siku, yani nilikuwa najisikia mzuri, yani nilikuwa nasema wow, kama mtu anaweza furahi hivi kwa hii dunia, itakuwa namna gani tukifika nchi mbinguni.
Ni kweli. Naam, ndugu msikilizaji, kama unavyoendelea kutufuatilia wewe ambaye yamkini labda ndio umekwenda kufungua channel hii ya Upendo Kiza, kumbuka kwamba tupo live kwenye YouTube channel hii ya Upendo Kiza. Kwa hiyo unaweza ukachia comment yako hapo, lakini pia ukasubscribe channel hii ya Upendo Kiza ili uendelee kupata update mbalimbali pale ambapo tunapokuwa tayari kurusha matangazo yetu, unakuwa wa kwanza kuzipata hizo Update. Lakini pia kumbuka ya kwamba unaweza ukashare ujumbe huu kwa watu wengine ili waendelee kupata mambo haya. Na kama unavyoendelea kutusikiliza, kumbuka ya kwamba tuko kwenye mada ambayo inasema ni namna gani watumishi wa Mungu ambao kama unavyokwenda kumwona mtumishi wa Mungu huu walikwenda kufanya concert hapa Akron, Ohio, jimbo la Ohio, lakini pia city ya Akron walikwenda kufanya concert, na concert ambayo iliingiza watu wengi sana, na tukaona kwamba ni jambo geni sana kwa jamii ambayo labda hawajakuwa labda na uraia hapa Marekani, na wanafanya jambo kama na hilo. Na studio hizi za Upendo Kiza zilikwenda kushangaa, na tukaona ni vema tuweze kumtembelea mhusika yeye ambaye aliyekuwa protocol wa matangazo hayo, au naweza nikasema kwamba wa concert hiyo, aweze kutuambia moja mbili tatu, na kama anavyoendelea kusema ya kwamba ilikuwa ni concert ya Kikristo na watu walifurahia, lakini pia watu walikwenda kusema hakika hii concert ni nzuri sana. Na katika kuchunguza kwako concert hile, ndugu Moise, kumbuka ya kwamba tunataka tu tufahamu katika kuangaliza concert yako ile, namna gani ulivyoendelea kuona watu walivyokwenda kuifurahia. Yamkini labda kulikuwa watu labda zaidi labda ya 200 au 100 au 100. Kwa hiyo unaweza kusema idadi ya watu na watu walifurahiaje hiyo concert yenu ambapo mlikuwa nayo hapa Akron, lakini pia jimbo la Ohio.
So hiyo concert tulikuwa tunahitaji kuona watu like 200.
Asante sana.
Si nadhania watu 200 walivuka, lakini mi niliona church ilikuwa inajaa. Na tena watu wenye tulikuwa tunaongea nao walikuwa wanasema ile siku, yani I was feeling like me na praise God.
Asante sana.
So unaona ni kitu ya mzuri kabisa kama unashafaa kitu na unaona tena watu walishafurahia.
Ni kweli kabisa. Kweli kabisa.
Tena watoto wengi wenye wanaenda kwa ile shule Mayfair nao walifurahia, kila mtu alifurahia. Sasa ilikuwa kitu mzuri. So unaona Upendo, mimi nikisema kueleza mtu kama vitu vilikuwa namna gani, sijue kusema naweza semaje, lakini we kama ungekuwepo ungenisaidia hapa.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Nafurahi sana. Na unajua kwamba ndugu msikilizaji, kama nilivyokudokeza, unajua concert, jambo la concert sio jambo rahisi sana, kwa sababu kuna hatua ambazo walikwenda kuzifanya mpaka wafikie kufanya hiyo concert. Na tungependa kumuuliza mtumishi wa Mungu Moise, atuambie ni njia gani ambazo alizopitia ili mpaka wafikie kufanya hiyo concert na wakubalike, kwa sababu unajua mwanzo ni mgumu, kwa sababu pia hata na wewe ambaye unakwenda kutitizama unatamani kufanya hivyo. Kwa hiyo angetudokeza basi atuambie, bwana, tulipita hivi, tulipita hivi ili tukafikia kutoboa, tukafikia kufanya hiyo concert. Basi tuambize, ambiza wasikilizaji waweze kujua concert mlikwenda njia gani mpaka mkafikia kuanza na mkapata watu wengi, mlichukua hatua gani? Tunataka tupate processes mlizozienenda mpaka mkafikia kufanikisha concert yenu.
So
Lakini pia unaweza ukasema hata na Kiingereza, unajua lugha zote wasikilizaji watasikia, lakini pia tutakwenda hata kuwatafsiria polepole ili waweze kujua.
okay. Yeah, so Upendo, unajua hii concert, it's not like other concert. It is our church. We worship every day today, I mean, together. So, I mean, it was not something which I can say like we had really to put more effort than we imagined. But one thing I found that small effort which you can put in, let's say like one day a week, that is enough. So you can go together, just practice one song, sing one song, master those songs. So as far as months pass on, you will find yourself you have mastered those songs. And so by the time you are ready to present those songs, I mean, you can find that this was God is ready. So Mungu kama anafanya kitu, hiyo kitu paka itendeke.
Itimilike. Ni kweli kabisa.
Yeah.
Saa ndugu msikilizaji, unajua alikwenda kuingiza pia na Kiingereza kidogo, na wewe ambaye labda hukusikia, amesema kwamba unajua mwanzo wote unajua ni mgumu, lakini walikwenda polepole mpaka wakafikia, na kitu akiji kwa urahisi, Lazima uwe unafanya mazoezi. Kwa hiyo walikwenda kufanya mazoezi ya nyimbo, wakaendelea polepole mpaka wakafikia kuweza kufanya hiyo concert. So mlikuwa mnatarajia labda iwe concert ambayo labda itakuwa namna hii, moja mbili tatu, namna hivi?
So yeah, kitu ya kwanza ilikuwa kusaidia watu, like how can we be together and worship God. Sometime mi nakuwa nasema ikaa huku duniani lakini mawazo yako akuwe mbinguni.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
So unajua, so mie gisi nilikuwa kwa ile concert, kama unaimba ukiona gisi watu wanafurahi, ukiona gisi watu wanasema amen, ukiona gisi watu wana clap hands, yani unajisikia hii ni kazi ya Mungu na tena tuendelee kuifanya.
Ni kweli kabisa, hiyo ni kweli.
So ile ndo kitu ya kwanza ilikuwa purpose and yeah, watu wa mingi kabisa walifurahi. Mi hata na mi nakwambia unaikaa huku duniani lakini unasikia mawazo yako yuko wapi? Mbinguni. Sasa kuimba kama gisi nilisema, hiyo ndo kipaji yenye tutafanya tukifika mbinguni.
Ni kweli.
Tutaendelea every day kumwabudu Mungu, kuimba nyimbo za shangwe.
Ya, na inaendelea kusema kulingana na namna gani wa ndugu ambapo ni mtumishi wa Mungu Moise waliweza kuweka concert hapa kwenye city ya Akron, lakini pia state ya Ohio walikwenda kufanya concert ambayo ilivutia sana, na concert hiyo ilikwenda kuingiza watu wengi sana. Kwa hiyo tulitaka tuweze kumuuliza namna gani concert ilivyoenenda. Yamkini labda wewe ambapo ulipo hapo una mawazo ya kuweza kuwekeza concert, labda una kanisa ambayo unayo, lakini kumbuka kwamba tunaongelea kuhusu kanisa, hatuongelee mambo ya kidunia. Kumbuka kwamba hii ni channel ya Kikristo, kwa hiyo tunaongelea kuhusu kanisa. Kwa hiyo tunataka jina la Mungu lipate kusonga mbele. Naambia kwamba kulikuwa zaidi ya watu 200, kwa hiyo ni watu wengi sana. Na ndugu msikilizaji, unajua concert ni pale ambapo panakuwa na watu, na kama ulivyokwenda kuona watu walikuwa zaidi ya 200. Unajua hiyo ni concert, si concert ambapo ilikuwa ni ndogo, ni concert ambapo ilikuwa ni kubwa. Ha? Sasa unaambia jamii ambapo wanaishi labda Marekani nzima, pia hata Afrika, kwa sababu pia Afrika wanakwenda kutufuatilia, yamkini labda wakienda kufungua channel hii ya Upendo Kiza wanapata hivi vitu, watakwenda kujifunza nini? Kwa hiyo unaambia jamii namna gani kulingana na bwana, unajua katika ulimwengu ili mtu apate kuenenda vizuri ni lazima afanye moja mbili tatu, na katika maisha ni moja mbili tatu, na concert inakuwa moja mbili tatu. Kwa hiyo tungetaka uweze kuambia jamii ili na wao pia waweze kujifunza kupitia namna ambavyo mlikwenda kufanya ile concert. Karibu mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, jisikie huru hapa upo nyumbani. Haleluya.
Ndugu yangu Upendo, kitu ya kwanza ninaweza ambia wasikilizaji sio kusema mi ni ufanye concert. Hiyo sio kitu ya kwanza. Mi kitu ya kwanza ni kusema we ujiulize maisha yako unataka kuwe namna gani, au we unaishi vipi. Mi kitu nasema kila mtu aweze kufanya Mungu number one mu maisha yake, si ndio vile? Mungu akishaanza kisha mambo yote atafanya nini?
Yatakuwa tayari kuendelea.
Atakuwa tayari. So hiyo ndo kitu ya kwanza. Ukishasema mi nataka nimtumikie Mungu, Mungu atatafuta njia ya namna gisi unaweza mtumia.
Ni kweli kabisa. Hiyo ni kweli. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Unasema vizuri.
Sawa. Asante.
Na unajua katika mambo yote kwanza lazima kwanza uyapangilie. Uweze tu kaanza moja kwa moja, kuna kuwa na mpangilio.
Yeah.
Na kuna watu ambao wanakurupuka tu, acha nifanye concert. Sio lele mama. Kwa hiyo ni jambo la kujipanga, na kama alivyosema mtumishi wa Mungu, lazima kila kitu ukipangilie, na Mungu akukuumba tu ufanye tu concert. Ni mambo mengi ya kufanya, lakini Mungu anataka umtumikie. Kwa hiyo kumtumikia kuna njia nyingi. Unaweza ukamtumikia kwa njia ya kuimba. Lakini pia unaweza kumtumikia Mungu kwa njia ya kuweza kuhubiri. Na hawa watu walikwenda kumtumikia Mungu kwa njia ya nyimbo, lakini pia na katika mahubiri, maana katika nyimbo zao mlikuwa pia na mahubiri ambayo yalikwenda kuvutia watu, si ndio hivyo ndugu mtumishi wa Mungu?
Ndio vile kabisa, ndio vile.
Aha. Kwa hiyo nawe pia unaweza ukafanya hivyo, na unapofanya hivyo unakwenda kuita channel hii ya Upendo Kiza, tunakuja hapo, tunakwenda kukuhoji ili pia wengine wapate mambo.
Sawa.
Mambo ni moto moto, mambo ni kemkem.
Subscribe and share.
Asante sana.
Hiyo ndio kitu ya kwanza, unaona?
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Na ukisubscribe na una share na unatumikia Mungu for certain different ways.
Na una aha.
Kama unasikia jambo la Mungu na unasaidia mwenzako kusikia jambo la Mungu, na hiyo unaweza tumikia Mungu njia.
Aha. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa ya. Lakini ndugu msikilizaji, labda una hapo ulipo unasema sasa hawa jamaa wanaongea tu kuhusu concert, mbona hatusikii concert yao? Basi acha niweze kukuonyesha kwenye skrini. Naam ndugu msikilizaji, kama unavyoona kwenye skrini ndiyo nyimbo yao hiyo ambao walikwenda kuimba. Lakini unavyoona pale kuna mzungu pia naye alikuwa tayari kuweza kuimba. Naam ndugu msikilizaji, ndivyo ilivyo, sikiliza nyimbo yao. Kwa hiyo unaweza ukaachia comment yako hapo na ukasubscribe. Kumbuka kwamba tupo live kwenye YouTube channel hii ya Upendo Kiza. Ndugu msikilizaji, kwa hiyo jisikie kwamba kuwa huru, usikose kucomment, lakini pia usikose kushare. Hallelujah. Asante sana.
Wimbo huo wa tatu, aibishwa mwovu alipolinda kaburi ili Yesu asifufuke. Tetemeko ajabu, shetani akaogopa. Alipolikanyaga lango lile la mbinguni.
Na ndugu msikilizaji, unaweza ukatuma comment yako kwenye channel hii ya Upendo Kiza, unaweza ukaandika pale alafu ukasema kwamba haya mahojiano umeyasikilizaje na nyimbo yao ambayo inapigwa unaisikiaje? Asante sana.
Nzuri, tamu, sikio la binadamu halijasikia. Hosana, hosana, jina lake likuu. Nina habari njema.
Kwa hiyo unaweza ukacomment, unaweza ukasema 1 2 3 kulingana na wimbo huu. Wimbo huu na usikilizaje? Asante sana. Tuko pamoja mtumishi wa Mungu.
Matthew 11 says, "Come to me, all of you who are weary and carry heavy ladens."
Naam ndugu msikilizaji, kama unavyoendelea kusikiliza ndivyo ilivyo, na kama unavyoendelea kuona tuko na mtumishi wa Mungu Moise, na ni mmoja kati ya waimbaji maarufu sana, kwa sababu wamekwenda kuonyesha kitu ambacho kimekwenda kushangaza watu, maana walikwenda kuweka concert yao, na angeweza kutuambia concert ilifanyika lini na ilikuwa tarehe gani, kwa mwaka gani, ili kwamba labda kuna watu wanaweza wakaenda kutizama kwenye YouTube waweze kujua hiyo concert yao. Kwa hiyo karibu mtumishi wa Mungu, utuambie, labda kuna watu wanakwenda kuuliza uliza, bana, sasa hii concert inaitwaje?
Asante sana Upendo. Hiyo concert ilikuwa mwaka huu tarehe 24 ya mwezi wa pili. So ilikuwa kama unataka angalia, iko kwenye YouTube, una type in Akron First Seventh Day Adventist Church, yaani unaona program zote, na tena kuya tutembelee siku moja, you know we love visitors.
Hallelujah.
Kuya kabisa na wewe ujiangalie gisi vitu inakuwa, yani worship inakuwa yani mzuri sana. I mean, welcome. I just invite you, come and give a shot and see how it is whenever you are fellowship with saints of God.
Ya, asante sana. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, kama unavyoendelea kumsikiliza, anataka kukaribisha watu waje kwenye kanisa yao, waje ili kwamba waweze kuimba pamoja, kwa sababu wanataka pia na wewe pia uweze kumwimbia Mungu. Hawataki uweze kuikaa usikose kumwimbia Mungu, maana Mungu ni mmoja, sisi ni watoto wa baba mmoja, tumeumbwa na Mungu mmoja.
Ndo vile kabisa.
Baba yetu ni Mungu ambaye aliyeumba mbingu na nchi, ni peke yake Jehova. Basi ndugu msikilizaji, yamkini labda unataka kuuliza hili swali ukasema kwamba sasa tutawapata namna gani? Tutakuja address, anwani, eh? Hata mimi pia natamani kuja niweze kuwapongeza kwa sababu kuna kazi ambayo mmekwenda kuifanya ni kazi kubwa sana. Na maswali ni mengi ndugu msikilizaji, lakini tunakwenda awamu kwa awamu. Kwa hiyo unaweza ukawaambia pia hata anwani ili kwamba labda kuna wale ambao wanaishi Pennsylvania, kuna wale ambao wanaishi labda Kentucky, kuna wale ambao wanaishi labda Kentucky, kuna wale ambao wanaishi labda Iowa. Kwa hiyo wanaweza wakawasili namna gani mpaka wafike hapo hapo ambapo mlipokuwa, tuseme labda kwenye makao makuu yenu watafikaje? Eh?
Sasa unaona, tuseme Upendo, kama mtu anakujua na anakuambia mimi nataka nitembelee Moise au ile kanisa, we mpigie simu, subscribe kwa channel, type comment, how can I find these people?
Ni kweli, ni kweli. Aha. Okay.
Tutaforward, tutakuwa tunasoma ma comment huko chini, kisha we tutakufikia, kisha tutakuambia kila kitu kabisa.
Asante sana. Asante sana. Kwa hiyo nashukuru sana. Kwa hiyo kama ulivyokwenda kumsikiliza mtumishi wa Mungu amesema kwamba kama unahitaji tu unaweza ukaniandikia hapo chini kwamba nataka kwenda kujiunga na wao ili nami pia niweze kuwa naimba. Kwa hiyo na ndugu Moise, nilikwenda kuona pia kuna wazungu pale. Unajua nilikwenda kuona kama kuna rangi rangi nyeupe bana. Sasa mzungu naye alikwenda kuimba Kiswahili bana. Ha?
Sasa Upendo,
Eh?
if we are in Christ, we are all one people.
Yes, of course.
Hakuna mzungu, hakuna mweusi.
Ni kweli.
Sasa hivyo sie tunajua kama tuko mambo ya Mungu hatuone hii.
Ni kweli.
Sasa we kama unaona mtu anaweza ona anasema naona mzungu, ona hapana, mi pale sione mzungu, mi naona brother yangu, mi naona ndugu yangu, si ndio vile?
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa hata mbinguni sie tutakuwa mtu mmoja.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa Swahili Mungu anaweza fanya kila kitu. Si unajua Adam na Eve walikuwa wanasema lugha moja.
Ni kweli.
Sasa kwa juu ya zambi watu wa mingi wanaanza sema lugha tofauti.
Ni kweli.
Sasa ndio maana unaona watu kama unaingia kwenye Kristo kila watu wanasema lugha moja.
Aha.
Sasa sio shida kama uko mwenye Kristo, kama uko kwenye Kristo lugha iko wapi shida?
Ni kweli. Ni kweli.
Unaimba nini na nini, si unaona?
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa lugha sio shida kabisa kama uko kwenye Kristo.
Asante sana.
If you are in Jesus Christ, language is not a problem. Utaimba kabisa.
Yeah, that's true. I agree with you, my friend. Ndugu msikilizaji, kama ulivyokwenda kuona, hata mzungu anaimba, anamwimbia Mungu tena katika lugha ya Kiswahili. Ni jambo la kufurahia sana. Kuna wengi wanasema mbona mzungu angeimba hata Kiingereza, alikwenda kuimba pia na Kiswahili. Kwa hiyo mzungu anataka kujua pia na lugha ya Kiswahili. Sasa wewe ambaye unaweza lugha yako ya nyumbani, hapana kudharau lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili ni lugha mama. Kwa hiyo mzungu alitaka ajue pia na lugha ya Kiswahili na alijua, maana tuseme alijua na anaijua, Maana alikwenda kuimba, si ndio hivyo?
Yeah.
Aliimba.
Mungu anafanya kila kitu.
Mungu anafanya jambo. Kumbuka ya kwamba ukimtegemea Mungu kila kitu kinakwenda kuwezekana. Naam, ndugu msikilizaji, natamani tuongee sana, lakini muda wetu pia ndio hivyo, na labda unaweza ukaachia comment yako ukauliza swali. Tuko na mtumishi wa Mungu yuko tayari kujibu maswali kwa ajili ya concert ilivyoenenda, unaweza ukamuuliza swali. Na kuna msikilizaji ambaye anataka kufahamu kwa sababu kwanza amefurahia sana na concert yenu ambayo iliyoenenda pale. Hata mimi ni mojawapo ambaye nilifurahia, ninafurahia maana naendelea kufurahia kwa sababu kama navyoona kwenye skrini naona watu walikuwa ni wengi kwelikweli, lakini pia naona katika uimbaji wenu nilikwenda kuvutiwa. Na huyu mtumishi wa Mungu anakwenda kuuliza swali kwamba ili kwamba anasema kwamba ili kwamba mtu aweze kuonekana kama naye pia anataka kufanya jambo hili, nifate swali hili, ili mtu aweze kuonekana katika kufanya jambo hili, yamkini anaweza akapitia kwenye vyombo vya kisheria, ina maana labda kwenda labda kwenye serikali, kwa sababu unajua tuko wageni huko. Na kuje, mlikurupuka tu mkaona kwamba mfanye hivi au mlipitia kwenye vyombo vya kisheria kwa ajili ya kuweza kufanya hayo mambo?
Hapana, kama gisi nilikueleza, ile ndo kanisa yetu. Sie tunasali kule.
Ni kweli.
So we are one people.
Aha. Ni kweli.
So kama nikwambia hii ilikuwa concert ya kuhusu kuambia watu namna gisi shule iko na kufanya tuone kama tunaweza raise funds za kusaidia shule ili watoto wenye wanaingia kwa ile shule ya Wakristu, yani to build, kwa juu watoto walikuwa mingi, mashule kikuwa kidogo.
Aha.
Sasa tulikuwa tunaimba na watu through generosity nao watoe kidogo ya kusaidia nini ile shule.
Yeah.
Sasa sio kitu ya kusema tulienda maskara au nini, hapana. Kanisa ndo litengeneza, sie tukatoa vipaji vyetu na tunaimba tu.
Asante sana ndugu msikilizaji, wewe ambao ulikwenda kuuliza swali hilo, umekwenda kuambiwa hapo kwamba si kwamba walikwenda labda kwa serikali ili kwamba waweze kuwapa kibali na waweze kufanya hiyo kazi, ni kwa ajili ya kanisa ndio walipanga hayo mambo na yakafanyika. Ina maana kanisa walikwenda kujipanga kwelikweli, na kama alivyokwenda kusema, tumekwenda kuona hapo kuna neno sijui shule ya watoto, watoto waweze kuwa build, ina maana waweze kukuza watoto na watoto wakuziwe kwenye elimu, ni elimu ya Kikristo au ni elimu hii ya kawaida? Mtaka kugusia nini hasa?
Kujibu hiyo swali Upendo, nataka unisomee Luke
Aha.
chapter 2 verse 52.
Asante sana.
Nadhania unaweza soma, yeah, soma hiyo kwa kujibia hiyo swali yako.
Tuna Bible ya kwa hiyo you said Luke chapter 2 verse.
Luke, yep, 52.
Kwa hiyo anataka kusema kwamba tusome Luka Mtakatifu sura ya pili mstari wa 52, mstari wa 52.
Yes.
Kwa hiyo tunakwenda kusoma maandiko matakatifu ili tuweze kujua namna gani walivyokwenda kulenga au watoto. Maana nawe pia yamkini labda unataka kujiunga, una mtoto wako anataka kujiunga, yamkini labda tunaweza tukajua hapa mambo. Haleluya.
Amen.
Naam. Asante sana ndugu msikilizaji, wewe ambaye unaendelea kutegea sikio. Kumbuka kwamba tuna mada nzuri sana tunakwenda kuongelea kulingana na namna gani watumishi walikwenda kufanya concert yao, ina maana tamasha. Tunaposema concert ni tamasha, walipokwenda kufanya tamasha yao hapa Marekani kwenye jimbo la Ohio, lakini pia asili ya Akron. Ilikuwa ni tamasha ambayo ilivutia sana, na tamasha alisema kwamba ilifanyika mwezi wa pili tarehe ngapi? Tarehe 24 mwaka huu wa 2024.
24.
Kwa hiyo labda unaweza tu ukaandika pale kwenye YouTube channel, ukaandika pale tu akaandikaje, labda anaweza akaandika akaona
Akron First Seventh Day Adventist.
tu. Asante sana.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo ili uweze kujipatia hayo mambo. Kwa hiyo basi tunakwenda kusoma andiko ile ambalo mtumishi wa Mungu amekwenda kutuambia.
Tunasoma Luka Mtakatifu sura ya 2 na mstari wa 52 unasema kwamba naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Haleluya. Narudilia tena, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Amina.
Amen. Sasa Upendo, acha nikuombe hii. Acha niseme English, uta translate Swahili, okay?
Ni kweli. Ni kweli.
Just to answer your question, okay?
Ni kweli. Kwa hiyo anataka kusema kwamba atakwenda kusema Kiingereza alafu nitakwenda kutafsiria katika lugha ya Kiswahili.
So as you see, this verse says in Luke 52 verse, I mean Luke 2 verse 52, and stature
Kama na alikuwa akiwa anafundisha
and in favor with God and men.
na alikuwa akifanya hayo yote kwa kuweza kuongozwa na Mungu.
So as you see this verse,
Kama unavyoona sura hii.
inatuambia Jesus was seeking wisdom
Kwa hiyo Yesu alitaka kuongelea kwa ajili ya maarifa ili watu wapate maarifa,
and he was still young.
na alikuwa mtoto sana.
Sasa, what can you ask yourself? What wisdom are we giving to our child?
Sasa tunaweza tukajiuliza swali sisi wenyewe, namna gani tunaweza tukawapa watoto wetu maarifa?
So we have to ask those questions, whether where our children are going, if they are really learning the wisdom which God wants them to learn.
Kwa hiyo tunaweza tukajiuliza sisi maswali namna gani watoto watakavyoenenda, na watoto wanataka kupata maarifa, na ni maarifa yapi ambayo watakayoyachukua, na ni maarifa ya kuweza ni maarifa ya kimungu.
Not that's why we have to put our children
Tunaweza tukawaweka watoto wetu
in schools based on Christians
shuleni, lakini kwa kujikita hasa katika hali ya Kikristo,
where they will learn the word of God
na ni pale ambapo watakuwa wanasoma neno la Mungu,
and increase in wisdom.
na vile vile itakuwa ikiwaongezea maarifa.
So which means they will be getting double blessings.
Kwa hiyo itakwenda kuwabariki double blessing.
Yes, double blessings.
Kwa hiyo watakwenda kubarikiwa mara ya pili.
Number one,
Namba moja,
they will have knowledge about scientific studies of this world.
slow by slow down, slow down my friend.
Number one, they will have studies
Namba moja, kwa hiyo watakwenda kupata elimu, kwa watakuwa wakisoma,
or they will have knowledge,
na hapo ndipo watakuwa wakipata maarifa,
the knowledge about scientific studies of this world.
na maarifa yatakuwa ni maarifa ya kisiantisti kwa ajili ya ulimwengu,
And they will also have the wisdom of God,
na ndipo ambapo watakuwa tayari kupata maarifa ya kimungu,
because every day when they are at school, they will be meditating on God's word.
kwa sababu kule shuleni wanakuwa wana mawazo yao, watakuwa wanakuza mawazo yao kuhusu Mungu, kwa sababu wanafunzwa ni mambo ya Mungu.
Sasa kama unaishi huku karibu Akron, barikiwa sana. Everything is going well. They are happy and they really respect their parents.
Kwa hiyo watoto kwenye ile shule wanakuwa na furaha na wanakuwa tayari kuweza kurespect wazazi wao. Ina maana wanakuwa wanawarespect wazazi wao.
Yeah, hiyo that's number one. When you want your children to respect you always, they should first respect God.
Kwa sababu kwanza kabisa hapo shuleni wanakuwa wanaambiwa cha kwanza ni lazima kuweza kumrespect Mungu, na ninaposema kurespect Mungu, kumheshimu Mungu.
Yeah. Kama mtoto anaheshimu Mungu, itakuwa automatic kuheshimu muzazi, si ndio ze?
Mzazi ni kweli ya, hiyo ni kweli, ni kweli ya.
So lakini inakuwa ngumu kwa mtoto kuheshimu mzazi bila kumheshimu Mungu.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
So unaona hiyo ni vitu vinaendeleana.
Ni kweli.
Sasa ndo hiyo ndo kitu ya kwanza, na I wish all the parents in Akron.
Ni kweli.
I know some parents may feel like their children are not in the way.
Where they need to be.
Kwa hiyo pia kama kuna wazazi ambao wana watoto na wana watoto wale, kwa hiyo wangeomba pia watoto wanaweza wakaja pale.
Yeah, if you feel like this is a nice thing to do.
Kwa hiyo ukiona kwamba hii ni kitu mzuri kukifanya, unaweza ukaleta mtoto ili aweze kupewa elimu hiyo. I'm proud of these things. Nafurahia sana kulingana na jambo hili. Yeah, it's so amazing, my friend. I like it.
Thank you.
I like it. May God bless you, my friend.
Thank you.
So I agree with your idea.
Thank you.
Kwa hiyo mawazo yao ni mawazo ambayo yana umuhimu sana na yanavutia sana.
Thank you.
Ndugu msikilizaji, kwa hiyo kama ulivyokwenda kusikiliza swali hili, ni swali ambalo limekwenda kutuingiza mpaka tukaanza kutafsiri lugha, na ndivyo ilivyo, na tulitaka tu uweze kufahamu mambo ili mambo yapate kwenda vizuri. Na tunakushukuru wewe ambao unaendelea kutenga muda wako kwa kuweza kutufuatilia. Kumbuka ya kwamba hii ni channel ya Upendo Kiza na tunaendelea kuongelea kulingana na tamasha ambao waliokwenda walitumika ilikuwa ni mwezi wa pili mwaka huu wa 2024, ilikuwa tarehe 24 pia hivyo hivyo. Kwa hiyo walikwenda kufanya kazi ya kimungu na walikuwa ni wengi, na walichodili hasa ilikuwa ni kwa ajili ya kuwakuza watoto ili waweze kujua kazi ya kimungu vizuri. Kwa hiyo walikwenda kuimba, walikwenda kufurahia. So pale watoto nao pia walifika, kwa sababu nilivyotizama tizama sikuona hata watoto. Watoto nao pia walikuwepo pale na waliimba, eh?
Wakaimba na tena waliimba Upendo.
Aha,
Nasukumiza kule uwaone.
basi ungeweka ili kwamba waweze wasikilizaji wetu waweze kuona watoto namna gani walivyokuwa wakivutiwa vutiwa na nyimbo, eh?
Oh,
Aha, kwa hiyo hao ni watoto ambao wanafundishwa mambo ya kimungu na walikuwa wakiimba mbele ya watu kama unavyoona kwenye skrini, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo watoto walikuwa wakiimba na ilifurahia.
unaona watoto wanajifunza kupiga gita, so unaona gisi, yani kila kitu inaendelea.
Ni kweli kabisa, mimi naona ni kweli, ni kweli kabisa. Naam, ndugu msikilizaji, kama unavyoona ndivyo ilivyo, watoto wanafundishwa pia hata kupiga gita, wanafundishwa namna ya kupiga gita, na iliendelea vizuri sana na ilipendeza sana. Basi labda tena kuna wimbo mwingine ambao unaweza ukaweza ukasikiliza ili tuweze kukuagaaga, maana tunaona muda wetu unaenda. Tutakwenda kupiga wimbo mmoja ili wimbo wao mmoja uweze kusikia wimbo mwingine, na baadaye tukuage wewe ambaye ulikwenda kutegea sikio na kuweza kuona namna gani tunavyokwenda kukutolea matangazo haya. Kweli Mungu aendelee kukubariki. Lakini kabla hatujakwenda kufunga, tutakwenda kuweka wimbo huu ili uweze kutizama. Tuwekee wimbo, mtumishi wa Mungu.
Je, yawezekana tuishi hata sekunde moja tu bila uwezo wake Bwana? Haiwezekani kamwe. Mikono yake juu yetu,
Haleluya!
asituangamize. Ni mwaminifu Yesu, ahadi zake za kweli, ni mwaminifu yeye. Yeye ni mwaminifu, rafiki yangu Yesu, kamwe hautaona, wewe hautaona.
Mwenye haki haitesekagi, Upendo.
Ni kweli kabisa, hiyo ni kweli. Ni kweli.
Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho wa vyote.
Yeah.
Hakuna
Mambo ni mazuri sana ndugu msikilizaji, kama unavyoendelea kuona hao ni watu wa Mungu ambapo wanakwenda kupiga hiyo jambo, na ni watoto kabisa hao,
Huwezi chunguza mawazo yake, huwezi chunguza nguvu zake.
ni watoto wa Mungu hao.
Muweza yote, ni mwaminifu.
Yesu ni mwaminifu, rafiki wangu Yesu wangu, akisema ndio, akisema neno, kamwe
Na Mungu aitwe Mungu ni kweli.
Jameni, tumekuwa tunagharamia hewa na hali ya maisha, je, tungeishi hata siku moja tu? Mungu wangu ni mwaminifu, acheni aitwe Mungu milele hata milele. Anipenda mimi mwenye dhambi, upendo huo haupimiki.
Mwaminifu,
Yesu ni mwaminifu, rafiki yangu Yesu,
kamwe hautaona, wewe hautaona akiteseka wala acheni. Najivunia kuwa mwana wake Mungu. Mimi ni mtoto wa kifalme katika nyumba ya Baba yangu mna makao mengi, mwakaribishwa. Unachopaswa kufanya wewe ni kutubu dhambi zako. Yeye ni mwaminifu, yu tayari kukupokea wakati wote. Ni mwaminifu.
Yeye ni mwaminifu, rafiki yangu Yesu wangu, akisema neno, akisema neno, kamwe hautaona, wewe hautaona akiteseka wala acheni.
Basi mimi nitawasikiza, kuwasamehe dhambi zao kuiponya nchi yao.
Watoto wa Mungu wanakwenda kuimba nyimbo ambazo zinakwenda kufurahisha sana.
Mungu wangu ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu.
Nafikiri hapo ulipo unakwenda kutegeza kichwa ukisema hakika mambo ni kweli kweli.
Yesu ni mwaminifu, rafiki yangu Yesu wangu, akisema neno, akisema neno, kamwe hautaona, wewe hautaona akiteseka wala acheni.
Eh bwana, mlifanya vizuri bwana. Na ndugu msikilizaji, kama unavyoendelea kuona ndivyo ilivyo, au ni watoto wa Mungu, na hiyo hapo ni nyimbo yao. Kwa hiyo wamekwenda kumaliza. Hivyo basi tunakwenda kukushukuru wewe ambaye wako ulikwenda kututengea muda wako ili kwamba kusikiliza haya na yamekwenda kukufariji hapo ulipo. Na tunakwenda kupiga mastori. Haya yalikuwa ni mastori kuweza kujua namna gani concert ilivyoenenda na watu walifurahiaje na ilikuwa kuwaje mpaka waanze, walichukua busara gani, na ulikwenda kusikiliza yote. Yamkini labda wewe ambaye ungaliki unafika fika kufungua channel hii ya Upendo Kiza, unaweza tu karudia rudilia polepole ili kwamba uweze kuanza mwanzo na mpaka mwisho uweze kupata update zozote zile ambazo zimekwenda kuongelewa. Na kumbuka ya kwamba hii ni channel ya Upendo Kiza na tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, lakini pia siri ya Akron. Na siku ya leo nilikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa kwa jina la Haleluya Moise.
Moise.
Kama ulivyokwenda kumsikiliza ndivyo ilivyo, sikutaka nimsemee, amekwenda kusema mwenyewe. Na basi tu ningekwenda kumwambia mtumishi wa Mungu aweze kutuambia neno la mwisho, neno la kuweza kuaga wasikilizaji wetu ambao wanakwenda kutufuatilia. Tupe neno la mwisho mtumishi wa Mungu.
Neno la mwisho tu ni kuomba Mungu aendelee awabariki na nyie muzidi kumupenda.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Na lingine la kuongezea, ningependa kusema kwamba mtumikie Mungu katika hali na mali. Ina maana katika kumtumikia Mungu si kumtumikia Mungu kwa kuangalia sijui huyu ni mtu fulani, huyu ni hivi na hivi. Mtumikie Mungu kwa hali na mali. Kwa hiyo katika utumishi usibagui sura wala kubagua jinsia, kwamba sijui huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume, hawezi akaikaa hapa. Hapana, fanya mambo kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Haya tunayoyafanya hapa tunayafanya kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Kumbuka ya kwamba hii ni channel ya Kikristo na tumekuletea haya, yamkini labda kuna mawazo ambayo unayawaza ili uweze kufanya na wewe pia concert siku moja ili Mungu aweze kujipatia utukufu. Na kama unavyokwenda kuona, tulikwenda kuona pia na wazungu walikwenda kuimba katika lugha ya Kiswahili, kwa hiyo hawakuwa na ubaguzi wowote. Kwa hiyo mambo ya Mungu hayataki kuwa na ubaguzi. Onesha upendo, onesha furaha ili mambo yapate kuwa vizuri. Kama unavyokwenda kutuona mimi na mtumishi wa Mungu tuko marafiki, tumekwenda kuonesha furaha, na ndio maana tumekwenda kuja siku ya leo ili tuweze kuzungumza hili hapa. Basi
Ili na nyie mkuwe na furaha.
Haleluya.
Upendo, mtu akitaka kututembelea, comment, Upendo atakupatia address kabisa, Atanijulisha ya.
Ewan, asante sana. Asante sana. Tupo, hiyo ni kweli. Kwa hiyo kama alivyokwenda kusema ndivyo ilivyo, unaweza ukacomment hapo na ukasema jina lako tukakutafuta. Lakini labda kama uko Afrika, ukiwa Afrika kuna maeneo ambapo ukisema tu nitamwambia atakuonesha maeneo yao. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo nitakacho tu kukuambia kwamba wewe uliye bara la Afrika, wewe uliye bara la hapa Marekani tulipo, bara la Asia, lakini pia bara la Ulaya, Mungu akubariki sana na nakutakia Jumamosi njema, nakutakia pia siku ya kesho njema, na Mungu akubariki. Amina.
Amen.